Yes bwana, karibu tena Benal Cinema. Leo tunamuangazia dada mmoja anayejulikana kwa jina la Nora. Dada huyu bwana ni kipofu. Lakini anasimamia nyumba yao. Yaani nyumba yao ameigeuza kuwa guest. Na guest ni special kwa ajili ya short time. Ukiingia tu humo ndani bwana ukutana na tangazo. Kila kitu kina bei yake, kondomu ina bei yake na tishu pia ina bei yake. Bwana, sister huyu alikuwa anaishi na wazazi wake, lakini kuna mambo yalitokea yakafanya wazazi wake waweze kupoteza maisha. Kwa yeye sasa ndipo anaishi peke yake, na hapo alipo anatafuta pesa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa operation ya macho. Sasa huku nyumbani kwao kuna vitu amekuwa anaenda kununua mtaani, ananunua kondomu, ananunua tishu kwa ajili ya wateja wake, lakini anapokwenda kuongesha madukani watu wengi wanakuwa surprised kwamba huyu binti ni kipofu, lakini ananunua mzigo wa kutosha kiasi hichi ni kulikoni? Lakini wasichokijua ni kwamba binti nyumbani kwao amegeuza ni show time. Basi wateja washamzoea binti kwa lugha yake nzuri za ucheshi ucheshi. Basi leo akapokea wateja wengine. Watu wamekuja bana, wanahitaji kutumia kama show time. Show time bana ni muda mfupi tu, unaingia wewe na mpenzi wako, mnamalizana, mnamwachia nyumba yake, anasafisha kwa ajili ya watu wengine. Basi huyu jamaa akataka kujifanya mjanja, kana kwamba binti ni kipofu haoni, lakini binti akamkataa. Binti haoni sawa, lakini anahesabu pesa acha. Akamwambia hapana bwana, ongeza pesa. Basi mshikaji akaongeza pesa, akaruhusiwa kuingia kutumia room. Lakini binti huyu kumbuka, yeye bwana hana macho, kwa maana hiyo hawezi akatoka nje. Kwa maana hiyo washikaji wanaponyanduana chumba kingine, naye anakaa ndani humo humo. Sasa anapokuwa anasikia zile sauti au miguno, bwana, na yeye pia anapata hisia, anajikuta anakuwa na uhitaji, kwani sauti ambazo amezisikia ni sauti ambazo zinaamsha miamko. Lakini binti huyu bwana ana rafiki yake mmoja anaitwa Max. Max mara kwa mara amekuwa anampa support binti huyu, lakini Max amekuwa akimpenda binti huyu, lakini binti huyu yeye amekuwa akimchukulia kama blaza yake. Lakini binti huyu bwana Nora, yeye ni kipofu. Humu ndani wanapokuja wateja, anapokuwa anapata miamko anamkumbuka Max, lakini Max akishatokea anavunga na anaona kama vile anamchukulia kama vile ni blaza yake tu. Lakini maisha yakawa yanazidi kusonga siku hadi siku. Binti akiwa hana wateja hata kama ni usiku, basi yeye huwa anapenda kusikiliza music. Lakini wakati huo kuna moment ambazo zinamkuta au anazikumbuka, hasa za familia yake. Hatujajua ni kipi ambacho kilikuta familia yake, lakini anaonekana alikuwa akiishi kwa furaha yeye na mama yake. Na binti huyu licha ya upofu alikuwa nao, ni kwamba sio kwamba hauwezi kutibika, rahasha, upofu wake unaweza ukatibika. Kwa maana hiyo hata hii nyumba ameigeuza kuwa showroom ili aweze kupata pesa kwa ajili ya operation. Basi leo akaja wateja wengine tena kama kawaida, basi ni lazima waweze kulipia. Mnaacha kitita, mnalipia. Binti huyu hizi pesa zote anazikusanya, lengo lake aweze kupata pesa akafanyiwe operation ya macho. Lakini licha ya upofu aliokuwa nao au uoni hafifu aliokuwa nao, ukimzingua binti huyu bwana anakuzingua. Yeye anachohitaji ni pesa, lakini ugonjwa wake ni ule ule. Binti wateja wakishaingia tu humo ndani wakiwa wanafanya mambo yao, na yeye anajikuta na yeye anaanza kutamani. Ndio maana wanashauri bwana, usiwe jirani na maeneo ambayo watu wanafyatuana. Basi leo binti alipokuwa yuko pale anajitikisa tikisa, watu wanafyatuana huko ndani. Basi kuna chombo kutoka juu kikamwangukia. Kilianguka hicho chombo ni kwa sababu alikuwa anajitikisa kutokana na hisia alizokuwa anazipata, kwa sababu wengine wanafanya mapenzi. Basi yule mshikaji ikabidi alishe tukio la kufanya mapenzi, akaja akamfanyia massage kidogo binti. Na mshikaji wake Max alipofika, basi binti akamueleza tukio zima, bwana, mshikaji amenisaidia, kwani kuna kitu kilinibonda, kilinipiga kichwani, kiliniangukia, basi akanisaidia. Basi kama kawaida wateja washapazoea hapa. Kama kawaida wateja wanaingia wanafanya yao, lakini wanamwachia binti kiasi fulani cha pesa. Na leo tena wateja wengine wakawa wameingia. Sasa kumbuka wateja wanapoingia, kuna binti anakusanya kiasi kizuri sana cha fedha.
Na hichi kiasi cha fedha ambacho binti alikuwa amekusanya, lengo lake ni moja tu, aweze kufanyia operation ya macho. Lakini kuna hao watu ambao wanaingia ndani wanajua binti haoni na wanaziona pesa anapoweka. Kwa maana hiyo wanaanza kuingiliwa na tamaa na wao wanazihitaji hizo fedha. Basi leo bwana, baada ya washikaji kuja kufanya yao wakawa wameondoka, bwana Max akawa anamwambia Nola, bwana na mimi nipe kidogo leo basi. Nola lakini akawa anakataa, hataki kabisa. Lakini Max akiondoka, Nola anapigwa tena na butwa, kwani anaposikia ile mibuno naye anakuwa anatamani. Basi leo Nola amebananishwa. Akawa hana namna kwa sababu kumbuka huyu ni mshikaji wake. Nola akawa na haraka vibaya mno, hajawahi kupata hii kitu. Bwana akamchomoa nguo mshikaji chapchapu. Basi jamaa kwa ile haraka aliyokuwa nayo Nola akajikuta amepiga kitu cha jogoo tu. Yani sekunde mbili mwamba yuko chali. Basi Nola alipotoka nje akamwambia mshikaji wake, umezingua sana. Mimi nikajua utanipa kitu chenyewe, lakini dakika moja tu uko chali. Hicho kitu mimi sijakipenda. Lakini mshikaji bana alijisikia vibaya sana, kwani aliweza kuumia kwamba inakuwaje mimi binti ananiambia hivi, lakini yeye ndiye amesababisha haya kutokana na mazingira aliyokuwa ameandaa. Basi siku ikawa imepita, mshikaji akawa ameondoka na kamwacha binti peke yake. Basi siku nyingine tena mshikaji wake na binti yule yule Max ambaye ni rafiki yake na mpenzi wake, leo amekuja na binti mwingine tena, kana kwamba anataka muoneshe Nola, sio kwamba sina uwezo, uwezo ninao, lakini wewe ndo ulizingua siku ile ulienda pupa pupa. Basi kweli mshikaji aliingia humo ndani akawa anapiga vitu vibaya mno, vishindo, anapiga na makelele na binti anapiga na makelele. Basi wakati huo Nola yule binti kipofu anaposikia mibuno bwana yeye naye anazidi kuchanganyikiwa, na hili ndilo lilikuwa lengo la Max, kana kwamba aweze kumchanganya binti, kumuonesha kana kwamba ninao uwezo wa kufanya chochote ambacho mimi ninaweza kwenye mapenzi, kwa sio kwamba wewe ni mdhaifu au ni mnyonge kiasi hicho. Basi mshikaji alipoondoka akaingia mteja mwingine tena. Huyu mteja bwana akamwambia binti hivi, mimi mtu wangu anakuja yuko nyuma, sasa ninalipia room lakini yeye ananikuta. Basi binti bana akawa hana namna, ikabidi akubali. Mshikaji akaingia ndani akawa ametulia zake. Alafu wakati huo huo akawa jamaa anamsubiri mshikaji wake. Lakini kumbuka binti wateja wakishaingia tu ndani anakuwa na mawenge. Basi mshikaji yuko huko ndani. Basi binti yeye akawa amebanwa na hisia, akawa anapiga makelele peke yake, yani anahitaji kitu. Basi mshikaji alipotoka nje kuona vipi wewe uko peke yako unapiga makelele, jamaa akajua huyu binti moja kwa moja ana kiu, anahitaji maji yenyewe yaweze kumtoa kiu. Basi binti hakuweza kuchelewa akaingia ndani. Kumbe hawa jamaa walikuwa wamepanga ni mchezo. Huyo jamaa akakubaliana na Nola kwamba waingie kufanya yao kwa sababu Nola ana kiu. Alafu demu wake mshikaji alipofika akaanza kukusanya pesa za huyo kipofu ili aweze kuondoka nazo. Kumbe wa jamaa, huyu binti unamwona anakusanya fedha, alikuwa ameshakula mchongo na mshikaji ambaye yupo tayari namna Nola. Lakini kwa bahati nzuri Max akawa anaenda kumtembelea Nola, akamkuta binti anakusanya fedha. Basi ugomvi mkali ukawa umetokea. Huwezi amini, Max alimfukuza yule binti akiwa na kapesi tu mpaka mtaani. Lakini yule binti bwana alikuwa anataka kujitetea. Alichokifanya akazitupa zile fedha ili aweze kujitetea. Lakini Max yeye hilo hakuweza kujali, akamwambia wewe utaniambia nani amekuambia uchukue hizo fedha. Lakini yule mshikaji ambaye alikuwa anamla Nola sasa, ambaye amepanga mchongo na yule binti, ikabidi aje kumsaidia. Alikuja kumsaidia, Max alizidiwa, aliweza kupigwa kiasi kwamba hata mwenyewe kuamini. Lakini Max akamwambia binti, ilikuwaje? Ilikuwaje? Lakini binti akawa hana cha kujibu, akamwambia bwana, very sorry, nisamehe sana. Lakini Max wakati huo bana ameshaumizwa vibaya mno, hana namna. Basi Max akamwambia binti, niambie basi, niambie hautoniacha. Yaani mshikaji yupo kwenye maumivu makali, afu anamwambia binti, niambie hautoniacha. Basi binti aliposikia hiyo statement ya kutoka kwa Max, niambie kana kwamba hautoniacha, bana, alimkumbuka mama yake. Mama yake alimwambia hiyo sentence kana kwamba niambie hautoniacha, alafu akawa anapoteza maisha kwa moja kwa moja. Binti akajua leo tena huyu mtu anipe statement yasije akajirudia yale mama yangu mzazi akaniambia, alafu naye pia akapoteza maisha. Bwana, mwisho wa siku Basi mshikaji hakuweza kupoteza maisha na maisha yao yakaendelea kama kawaida, maisha ya mahusiano, maisha yenye furaha. Jamaa akawa na mission ya kutafuta pesa kana kwamba aende akamfanyie binti sajali ya macho aweze kuona tena. Bwana, hii ni Benal Cinema. Kwa stori nzuri kama hizi hakikisha umesubscribe na kulike ili tuweze kwenda pamoja. Bye bye.